Audhu billahi minashaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu wapenzi Waislamu na wasiokuwa Waislamu, ninawasalimu nyinyi wote, na mada yetu ya leo tutazungumzia zinaa. Zinaa ni haramu na zinaa ni chafu, na kwa hakika usisahau kusubscribe Mawaidha ya Kiislamu by Sheikh Abrahamu Wekesa. Enda kwa YouTube yako wewe unapoweka tu Mawaidha ya Kiislamu by Sheikh Abrahamu Wekesa, faida yangu kwako ni wewe kusubscribe na kulike na pia uweze kushare, uwe Muislamu uwe Mkristo. Haya mawaidha yote yanazungumzia kuhusu sisi kama binadamu. Kama ni zinaa, kama ni mambo ya kuelimishana ya dini, yote yanahusika, yanatuhusisha sisi wote kama wanadamu. Siku ya leo tutazungumzia neno zinaa. Ingawa tumeimba neno zinaa kama kwaya, tumezungumzia sana mawaidha haya ya zinaa, lakini ndiyo zinaa inayotawala katika ulimwengu huu. Katika ulimwengu huu zinaa ndiyo inatawala. Na kwa hakika utakuta kama sisi wanaume ndio waendeshaji wazinifu wa kwanza, ndio wanawake wakawa wazinifu wanaofuata migongoni mwetu. Kwa hakika unakuta katika sisi kama sisi wanaume ndio tutakuwa kama kuni za kuchoma wanawake. Na siku ya leo tutazungumzia jambo hili ambalo limekuwa ni jambo zito, jambo la uzinifu. Kama sisi wanaume tumekuwa wazinzi. Wanaume saa hizi hatutaki kuoa na wanawake pia hawataki kuoleka, lakini wanatamani, wanapenda kufanya katika tendo la ndoa. Hapo ndipo kuna msiba kama sisi wanadamu. Na Mwenyezi Mungu ametuamrisha nini maana ya kufanya zinaa? Zinaa ni wewe kufanya katika tendo la ndoa ambalo ni haramu, ambalo tendo la ndoa ni haramu. Hautaki kuoa kama wewe kijana, hautaki kuoa kama wewe shehe, lakini bado umejihusisha katika mahusiano ya kimapenzi. Utakuta wewe mwanaume hautaki kuoa mwanamke umweke kwa nyumba, lakini bado unatongoza wanawake na mnafanya nao tendo la ndoa. Hiyo ndiyo maana ya zinaa. Zinaa ni haramu. Zinaa ni haramu. Zinaa ni haramu. Na pia vile vile unakuta wanawake pia vile vile hawataki kuoleka. Unapouliza mwanamke, wanaume wako mbona hauoleki? Anasema maisha ya ndoa mimi siyawezi. Lakini maisha ya kufanya tendo la ndoa la uzinifu anaweza. Anafanya tendo la ndoa akiona yeye bado hangali ni msichana. Dada zangu, ndugu zangu, itafikia level ambayo unastahiliwa kuoleka ukiwa uko too late. Umezeeka sasa, ndio nasema sasa nimefanya madhambi, nimechoka sasa, wacha nitafute mahali pa kutulia, nikae chini nikatulie, lakini ukakosa. Huenda ukawa umechelewa kwa sababu umekomaa, tabia zako zimekomaa, umefanya maasi, umetoa mimba, umeua kwa sababu unatafuta usichana. Na ukao ujue kuwa ya kwamba unapotoa mimba, unapofanya yani utoe mimba, utoe uue watoto, unameza madawa, unafanya nini? Unazeeka. Na kila unapopata mimba, unapotoa mimba, usifikirie ndio unaendelea kuwa msichana. Wewe si utakuwa msichana sasa, utakuwa ni mzazi, utakuwa mama muuaji.
Unapotoa mimba mmoja unaitwa mama muuaji wa mtoto mmoja, na unapotoa mimba mbili unaitwa mama muuaji wa watoto wawili, na unapotoa mimba ya watoto saba wewe ni mama ambaye muuaji wa watoto saba. Kwa hivyo ni vyema kama ni wewe msichana, ukipata nafasi, ukipata mvulana wa kukuoa, olekeni kama bado ungali msichana, na uweze kufanya maisha yawe mepesi, ujiweke katika ndoa, na kama ni kuzaa uzae watoto wako ukawalee, kuliko jinsi ambavyo unaendelea kuishi kwenu, unaendelea kuishi single, ukifanya ukahaba, ukifanya uzinzi, ukifanya umalaya, ukionekana kuwa ya kwamba wewe ni msichana. Wanaume wanapokutongoza wanajaribu kukuambia uoleke, wanasema mimi maisha ya ndoa siyawezi, mambo ya wanaume mi kwangu siwezani nayo. Kwa hakika itafika nyakati unatamani uoleke, lakini wanaume pia nao hawakuhitaji. Sasa wewe uzeeke, sasa umefikisha miaka 40, ndiyo ati sasa unatafuta wanaume wa kukuoa. Umefikisha miaka 35, ati ndio unatafuta mwanaume wa kukuoa. Umefikisha miaka 40, ndio unatafuta mwanaume wa kukuoa. Haya ni sawa basi, Mwenyezi Mungu amekujalia ukiwa na miaka 43 umepata mwanaume wa kukuoa. Yule mwanaume sasa anahitaji familia. Wewe uko na miaka 45. Je, mwanadamu ama mwanamke mwisho wa kupata ujauzito wake inaishia miaka ngapi? Hapo ndipo inafaa ujiulize swali. Wewe umekuwa mama muuaji. Wewe sasa hutakuwa ni mwanamke ambaye unatafuta kuoleka, na mwanaume huwezi hesabu kuwa ya kwamba umeoa mwanamke huyo, umeoa ni muuaji. Mama mwenye kutoa mimba, mama ni muuaji wa watoto. Umeua, umetoa mimba, umekaa single kwa sababu hutaki kuoleka, kuharibu usichana wako. Lakini unapoingiliana na kufanya zinaa na kuingiliana na wanaume, unapata mimba, unameza madawa, unatoa. Unapata mimba, unameza madawa, unatoa. Kwa hivyo unakuta labda Mwenyezi Mungu amekujalia kizazi chako ni cha watoto wawili, lakini umetoa, umemeza madawa, umepata mimba mbili ukatoa, na ukaenda ukaweka shindano ya miaka sijui 10 ama 5, ili ukinapofanya zinaa, uzinifu, usipate nini? Usipate ujauzito. Labda Mwenyezi Mungu alikujalia watoto wawili ama mmoja, kizazi chako kilikuwa ni cha mtoto mmoja. So inakuta wakati umefikisha miaka 40 umeenda kuoleka vile ambavyo ulipanga mipango yako. Mwenyezi Mungu amekujalia mwanaume anahitaji mtoto, sasa ameoa yule kila muuaji. Alafu sasa mwanaume anahitaji mtoto, haupati mtoto. Unasema kuwa ya kwamba wewe umerogwa. Si kuwa ya kwamba umerogwa, mbali umejiroga wewe mwenyewe. Umeua, umekuwa muuaji, umeua watoto kwa tumbo wote, mayai yote imeisha. Sasa mwanaume anahitaji familia, hauna. Unakuta hata ulikitarajia tu utakuwa na miaka 40 ndio oleke, na yule mwanaume amekuoa na anakufukuza kwa sababu yeye anataka familia, hana haja na wewe na maisha yako. Na pia vile vile unakuta wanaume ni vile vile, tabia ni zile zile. Wewe mwanaume umefanya zinaa, hautaki kuoa. Umeenda kulala na wanawake zaidi ya 10, umelala na wasichana zaidi ya 20. Leo uko na huyu unabadilisha kama spare part. Umekuwa kama tester. Umekuwa kama, yani kila mwanamke umemtest, kila rangi umetest, unajua jinsi ambavyo wanatest. Hadi pako uwezi kuoa. Unapoenda kwa huyu, unaona huyu anafanana na yule, yule anafanana na yule. Yani umekuwa kama test, umetest ulimwengu mzima, umekwisha. Ukisema wewe bado ni kijana, hauna uwezo wa kuoa. Umezeeka, umezeeka, ukafikisha miaka kama 40, ukasema sasa acha sasa nioe. Mwanamke umefanya zinaa, umefanya uzinzi, umemeza madawa za kuongeza nguvu za kiume hadi paka zimemaliza mayai, zimeua ume, umeisha. Hauna tena system, haifanyi kazi, mashina haifanyi kazi kwa sababu ya zinaa. Mwenyezi Mungu alikujalia nguvu uoe mwanamke, Hizo nguvu ziishie kwa mwanamke, lakini hizo nguvu zako umekataa kuoa zimeishia kwa uzinifu. Mwishowe nguvu zimeisha. Unafikisha miaka 40, unafikisha sasa Mwenyezi Mungu amekujalia mali, unasema sasa wacha nifanye nini? Wacha sasa nioe. Na unapooa mtoto, labda umeoa mtoto ni msichana, juu utatafuta mzee, juu wewe ni mzee, itabidi uende utafute msichana wenyewe bado ni mdogo. Msichana wenyewe ajui tendo la ndoa, sio mzinzi, sio mzinifu, amekuja ameanza na wewe maisha. Anafika kwa nyumba, mwanaume hauna nguvu za kiume, kwa sababu nguvu zako uliharibu nguvu zako za kiume katika uzinifu, kumeza madawa, kumeza Viagra imeua mishipa zote zimekufa. Na Viagra kawaida yake inakusaidia saa hiyo hiyo tu, unapata nguvu ya kuridhisha mwanamke saa hiyo hiyo, lakini haiwezi ikadumisha ndoa. Viagra haiwezi ikadumisha ndoa. Na Viagra pia inafanya kazi kwa mwanaume ambaye amekutana na mwanamke mpya, sio mwanaume, sio mwanamke ambaye amekaa na yeye wamezoeana. Vile wewe umezoeana na mwanamke wako, hata ukimeza Viagra huwezi ukapata nguvu za kiume. Viagra zinafanya kazi kwa wale ambao bado ni wapya. Ni sana vile unapoona, unapokutana na mwanamke mpya, hisia zako zinakuwa tofauti na yule mwanamke ambaye umekaa umezoeana na yeye kwa kawaida. Zile nguvu zinakuwa ziko hali ya juu kwa sababu juu ya uzinifu, juu ya uzinzi, uko na hamu, uko na tamaa na uko na nguvu, umejiandaa na kujionesha kuwa ya kwamba we ni shujaa, lazima ukamridhishe yule mwanamke. Kwa hivyo ni vyema kama ni wewe mwanamume ambaye sisi kama ni vijana tutumie wakati wetu, kwa sababu itafika wakati wetu itaisha na tutatamani kujiweka katika ndoa, lakini tutashindwa kutekeleza ndoa zetu, zitavunjika. Na ndoa mingi zimevunjika kwa sababu gani? Sisi kama vijana katika maisha yetu hatutaki kuoa tukiwa kama bado tungali na nguvu. Tunatumia nguvu zetu vibaya hadi paka nguvu zinaisha, na tunaanza kutumia nguvu za Viagra. Tunatumia nguvu zetu vibaya kwa sababu unapokutana na msichana unataka umuoneshe kuwa ya kwamba wewe ni mnoma, wewe ni mshupavu, wewe unaweza. Kwa hivyo unafanya tendo, hata unaweza kufanya hadi paka tendo katika njia ya unyama ili mwanamke aweze kukusifia ama ili upendo uweze kuzidi. Lakini huwezi, mwanamke hawezi akakusifia katika tendo la ndoa. Mwanamke anakusifia kulingana na tabia zako. Tabia zako, kwa sababu tendo la ndoa lina wakati wake na lina muda wake. Kwa hivyo ni vyema kama sisi vijana tuweze kuepukana na zinaa. Na Mwenyezi Mungu ametueleza kuwa ya kwamba zinaa ni haramu na ni haramu na ni haramu. Tuepukaneni na zinaa. Unakuta we kijana unafanya kazi, hautaki kuoa, lakini mshahara unaopata wote mwisho wa mwezi wanawake wote watakutambua. Utalala na huyu, utalala na ule, utalala na ule. Mshahara yako yote hata kama unapata 50,000 inaishia tu kwa skati. Mbona usioe mwanamke umweke kwa nyumba? Uepukaneni na moto wa Mwenyezi Mungu, uepukaneni na laana ya Mwenyezi Mungu, uepukaneni na madhambi ya uzinzi, na ukaepukane na njia za haramu, ili ushikamane na kauli ya Mwenyezi Mungu na kamba ya Mwenyezi Mungu na kamba ya kumcha Mwenyezi Mungu. Iwe ni Waislamu, iwe ni vijana Waislamu, hawaowi ati kwa sababu hao bado ni vijana, lakini wanakula, wanakunywa, wanapata pesa, wanaenda kufanya uzinzi, wanalala na huyu, wameharibu wasichana. Leo amelala na huyu, lakini akienda kumtongoza na mtongoza ni kama sasa anaenda kumuoa. Na ukiangalia kwanza mzinifu, mtu mzinifu anapokuja na mistari, anapokudanganya unasema mashallah, nimeangukia mwanaume. Anapofanya na wewe tendo la ndoa, anapozini na wewe, tabia zake zina exchange. Tena kesho Njia ya kukufukuza, kujifukuza kwake ama kukufukuza kwake, atakufanyia vitendo, utamkuta tena na mwanamke mwingine. Hata kama we msichana uko ready kuoleka na yeye, hauwezi, kwa sababu tayari atakuwa amekuvunja moyo. Unakuta wavulana ama vijana hawaoi wakisema hawajiwezi, lakini wako na uwezo wa kufanya zinaa. Hakuna zinaa inayofanyika bila pesa. Mshahara wa dhambi ni umauti. Na biashara lazima iwe na faida, na hakuna biashara isiyokuwa na faida, na huwezi ukafanya biashara ambaye haina faida. Unafanya uzinzi ukisema we ni maskini. Maskini hawezi akafanya uzinzi, kwa sababu kufanya mapenzi ama kujihusisha katika tendo ya uzinifu lazima uwe na pesa. Mbona usitumie hizo pesa kusimamisha familia yako? Mbona usitumie hizo pesa kusimamisha ndoa yako? Mbona usitumie hizo pesa kulipia mke wako mahari? Mbona usitumie hizo pesa kujitambulisha kwa familia ya mwanamke wako, ili uweze kuoa mwanamke umweke kwa nyumba? Na Mwenyezi Mungu ametuahidi kwa ya kwamba tusiogope kuoa kwa sababu ya ufukara. Tuoeni hata kama sisi ni mafukara, tuoe, Mwenyezi Mungu atatutajirisha. Kwa sababu sio sisi peke yetu ndio tumekuwa wa kwanza kuoa tukiwa mafukara. Kisa cha yule jamaa aliyekuwa fukara akaoa mwanamke wa kwanza akiwa fukara, akifikiria, akaambia Mtume, nimeoa mwanamke amenishinda kufanya nini? Amenishinda kumlea. Kwa sababu ya ufukara nafikiria kumfukuza. Lakini kwa hekima ya Mtume akamwambia nini? Ongeza mwingine. Akaongeza wa kwanza, wa pili, wa tatu, maisha ni yale yale. Anasema mbona maisha yamekuwa msiba? Mbona yamekuwa mzigo? Lakini akaongeza mwingine tena. Huyo mwingine akaja na baraka na wakaendelesha nini? Mali ikaanza, milango zikaanza kufunguka. Kwa hivyo unaweza ukaogopa kuoa kwa sababu ya ufukara, lakini unapooa pia Mwenyezi Mungu huzidisha riziki. Unakuta kuna mtu ambaye ni fukara, hana chochote, hana kazi, hana chochote, lakini ako na watoto 10 hivi, lakini ako na uwezo wa kuwalisha. Lakini unakuta wewe mwanaume ambaye uko na kazi unapata mshahara wa shilingi 100,000 na hauna mwanamke, lakini hauna uwezo hata ya kumstiri mama yako, hata kulisha mama yako peke yake tu hivi inakushinda. Unakuta uko na pesa, unapata pesa, ama uko na kazi ama una, lakini uko na tumbo lako peke yako, lakini linakushinda kutimiza, yani kulisha tumbo lako. Unafanya kazi unapata mshahara, lakini unashindwa kujistiri hata mwili, kustiri mwili wako. Hebu tazama kuku ambaye ni kuku, kiumbe ambacho hakina shamba, hakina chochote. Kuku unakuta iko na zaidi ya watoto 15, lakini riziki yake inatafuta kwa mchanga, na kila siku inatafuta kwa mchanga, lakini unakuta yule kuku ameng'ara na hajakonda. Kwa hivyo tukimwabudu Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu hataturuzuku, ataturuzuku kama jinsi ambavyo anaruzuku wa kuku ama wanyama. Kwa hivyo ni vyema tubadilishe mfumo wa maisha yetu na tuepukaneni na zinaa na tushikamane na njia za Mwenyezi Mungu na maandiko yake tufate, na kama sisi vijana tusijiharibie hisia za miili yetu, tusiharibu mfumo wa maisha yetu, kwa sababu kesho hii tunahitaji kuoa wanawake na tunahitaji kuwa na familia. Pia kina dada, msiharibu mfumo wa miili zenu, msiharibu mayai zenu. Hamtaki kuoleka, lakini bado mnafanya zinaa, mnapata mimba na mnameza madawa na mnaua. Nyinyi muwezi kuwa wasichana. Unapotoa mimba huwezi kuwa msichana, bali utakuwa mama aliyefiwa. Wewe utakuwa ni mama aliyefiwa, huwezi ukawa ni msichana tena, kwa sababu kila unapotoa mimba, matiti kifuani pia yanaanguka.
Wewe unajiita kuwa ya kwamba ni msichana, hauna mtoto, lakini matiti naonesha kwa kifua, huu unakaa kama ni mama ambaye amezaa watoto 10, lakini umetoa mimba moja, umetoa mimba mbili. Kwa hivyo kina dada zangu, msiharibu mfumo wa maisha yenu na vidonge na kutoa mimba, kwa sababu mnaogopa kulea, kwa sababu mnaogopa maisha, kwa sababu mnalia maisha ni magumu, kwa sababu mnalia ndoa ni ngumu. Na nyinyi ndio mnastahiliwa kujenga ndoa. Ukifikisha umri wa kuoa, wa kuoleka, oa na olekeni. Mjenge kizazi chenu mkiwa kama bado nyinyi ni vijana, kiweze kudumu kuliko jinsi ambavyo utakaa uzeeke na ifike wakati wa kulea, wakati unahitaji kuwa mlezi, lakini kile unachokihitaji kulea hakipo, ushakisambaratisha na zinaa. Kwa hivyo sio wasichana peke yake ati wanapotoa mimba wanaweza kosa kuzaa. Hata pia sisi vijana, unapofanya uzinifu, unapofanya zinaa, na wahakikishia hili, enyi vijana mnaofanya zinaa, mnaofanya uzinzi, mpende msipende, hakuna vile leo wewe kijana utakuwa na nguvu ya kulala na leo msichana huyu na kesho umelala na mwingine na mwingine bila ya kutumia Viagra. Na lazima, kwa sababu leo umetoa nguvu na kesho utatoa nguvu na kesho kutwa utatoa nguvu. So lazima ukatumie madawa, ukatumie Viagra, kwa sababu unatafuta kumfurahisha mwana msichana, kumfurahisha mwanamke akuone wewe ni hatari, lakini mwishowe utapata hasara katika ndoa yako unapohitajika kusimamisha ndoa. Lakini unapooa mwanamke ukamweka pale, ukatumia vyakula, matunda, ukala, ukanywa, na ukaweka pale mwanamke, ukatumia nguvu zako vizuri, nguvu zako zitasimama imara. Kwa sababu umefanya tendo, umeoa, umefanya jambo la haki la msingi. Na pia Mwenyezi Mungu, wale ambao wako katika ndoa, Mwenyezi Mungu anawagawia nguvu za kiume maradufu na anawagawia afya maradufu. Na kila mwanaume ambaye ako katika tendo la ndoa, Mwenyezi Mungu anamgawia nguvu na anamzidishia afya na anamzidishia na riziki. Na yule anayefanya zinaa, unapofanya leo uzinifu, hata kama utalala na mwanamke mara moja, hautakuwa na uwezo wa kuwa na nguvu kama za yule mwanaume ambaye ako katika ndoa. Wewe mzinifu utafanya uzinifu kumsifia ili uweze kusifiwa. Inabidi hadi pako uende utafute madawa. Lakini yule aliye katika ndoa, Mwenyezi Mungu anamjalia nguvu, anakuwa na nguvu za kiume kuridhisha ndoa yake. Kufanya tendo la ndoa anafanya kama kawaida. Mwanamke lazima ukimtumikia kama kawaida, tabia zako ziwe njema, atakuelewa, ukuwe na nguvu, ukose kuwa na nguvu. Lakini wewe ukiwa mzinifu, upate mwanamke mzinifu mwenzako, usipomridhisha tendo la ndoa, baada atatoka ataenda kwa mwingine. Hiyo ndio tabia yake. Kwa hivyo inabidi ujitahidi umeze Viagra, uwe mizizi zako, uwe mishipa yako, Kwa sababu unatafuta kusifiwa. Kwa hivyo ni vyema kama sisi vijana tuweze kubadilika unapofikisha umri ama level ama unapofikisha hisia za kupenda, basi oeni, muolekeni. Wasichana muolekeni mnapofikisha nyakati za hisia, unapofikisha umri wa kufikisha, ingawa hauna level, bora wewe kulingana na maelezo ya vitabu, mwanaume unapofikisha wakati wa kulala kuota uko katika tendo la ndoa, jua kuwa ya kwamba wewe umefikia yaani unaota kuwa ya kwamba unafanya tendo la ndoa, unafanya kujamiana, unaota unajamiana, ujue wewe ni mwanaume umefikisha wakati wa kuoa. Naye pia vile vile mwanamke anapofikisha umri wa kuota Ako katika mapenzi kati ya mwanamume na mwanamke, wanafanya tendo, anaota niko katika mapenzi. Hapo ndipo mwanamke pia anakuanga amefikisha wakati wa kuoleka. Kwa hivyo olekeni, mjenge kizazi chenu mkiwa vijana na mdumishe ndoa yenu, na Mwenyezi Mungu atatilia baraka katika kizazi chenu na atawatilia baraka na atawajalia na nguvu. Ndugu wapenzi, wacha tukome hapo. Tuko na mawaidha kwa wingi na endelea kufuatilia mawaidha ya Kiislamu by Sheikh Abraham Wekesa. Mawaidha ni mengi ya kuhusiana na zinaa. Kisa ya zinaa ni pana, kisa ni pana sana, lakini tunafuatilia nusu baada ya ingine, tunaelezana hivyo, tunapumzika kidogo ili tuweze kuelimishana. Usinionee vibaya, usinichukie mbali, tunaelimishana ili tuweze kuepukana na huu moto ambao ni mkali, hatujui ukali wake, na ukali wake haukaribii hata moto tu unaotumia kupikia chakula haukaribii. Kwa hivyo huu moto ni mkali, hii adhabu ni kali. Ni vyema tukumbushane, ni vyema tuelimishane ili tuweze kuepukana na maovu. Tumkumbuke Mwenyezi Mungu jinsi ambavyo anavyosema katika maandiko na tufate hizo njia kama sisi waumini. Ninashukuru kwa kunisikiza. Kwa hayo machache ninasema asante. Msisahau kusubscribe na kulike channel yangu Mawaidha ya Kiislamu by Sheikh Abraham Wekesa. Wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi wa taala wa barakatuh.